Okay, mimi ni General Makanaki Kasimbira John, tukiwa katika mji wa Uvira, mumilima ya Uvira. Kama tulifika hapa wala kama tuko mu maeneo ya mumilima, kuna mission ilitutumaga tuko hapa milima. Kuna mission yene inatuma tuko hapa Uvira mumilima kuhusu opération. Opération gani? Ni opération ya kusaka adui, yaani mvamizi wa Kongo. Sisi Wakongomani wote tuko nchi za nje, hatuvamii nchi za watu, lakini tunajaa mainchi zote: Rwanda, Burundi, Kanada, Tanzania, Angola, Zimbabwe, Chine, Australia, Malawi, Kanada, wapi tuko kote, lakini hatutima désordre, tunajiweka kama vile wakimbizi mwinchi za watu. Sasa tunashangaa sasa sisi Mkongo désordre hazikuishi. Sisi wakimbizi wa kwetu ndio wanataka sasa kutuvamia na ndio wanatuvamia nchi. Sasa ile mambo inaleta giza sana pale. Mais sisi hatuna wakati ya kusema tuwane, ila eo wa mahadui zetu ndo wanaleta ile giza, kama vile wakimbizi wanajiweka ndobe na wanakuwa bene mwingine. Okay, neno la pili ni kuhusu hii mambo ya bwizi. Bwizi ina trouble sana barabara muma mwingine yote. Banasema o FARDC naiba, o FNL naiba, o Red Tabara naiba, o Maimai naiba. Hapana, ile banasema ni Red Tabara, ile banasema ni FNL, ile ni uongo. Ni sisi wenyewe Wakongomani ndio tunaiba, ni sisi wenyewe basoda FARDC na sisi wenyewe kama vile wa patriote, kama vile wa majimaji. Kuhusu ni sisi ndio wene mwingine. Kwa ajili ya nini vitu viko vinapotea hapa na hapa na sisi tupo? Sisi ndio tunaiba, sio FNL, sio Red Tabara, hapana. Red Tabara iko naiba, sisi tuko wapi? FNL iko naiba, sisi tuko wapi? Kashumba iko pale, Bikijangala iko pale, Nyerere iko pale, mimi Makanaki mwenyewe niko hapa, Rene iko pale, Ilunga iko pale, Mshombe iko pale na viongozi vingine vya kufuatia, lakini désordre tu inaendelea mu mwingine, surtout hii zone yetu ya Uvira. Ile mambo ya désordre hatutaki. Kumbe tuikale chini, tuangalie wapi kwenye ile giza inatoka, tuangalie wapi kwenye ile ugonjwa ya bwizi mbarabara, kuacha watu uchi, kupiga watu masasa inatokea wapi eh? Iko mambo ya ajabu. Leo tunapigiwa simu hapa mumungini, banaua mutu kijana wetu moya kama ndo nani hapa Bwende eh? Batu ya kuleta maendeleo mumungini banabaua. Sasa ni nini? FARDC ko pale, kaya nini natia sécurité ya nini? Mais 18h kishafika 19h ukishakuwa na Android naenda hadi leo batu yuko nalalamika muje ya Uvira. Patrouille ya nini ama téléphone? Okay, acha sasa weye bandit maimai unaiba na wewe soda tena gouvernement kona tindia watu usalama banaiba. Sasa unaona kama ni désordre ile. Kumbe haraka sana wa viongozi wote kwenye biko bapate hii audio, bapate hii visuel, bapate hii maelekezi tunazungumuza. Haraka sana tuikale chini tuzungumuze. Tufuatilie mambo ya bwizi muplan, tufuatilie mambo ya kupiga batu masasi. Musisahabu mule mumungini kuna silaha ziko mule, lakini ni wale wale watu ya mungini ndio banaweka bale batu ya masiraha. Ifo kufuatilia bale batu. Iko chose grave sana, tuko tunaregretter kitu kia ajabu. Tunaona bamwizi bakishaiba na silaha déjà natoka kuuana, serikali inamkamata. Serikali ikishamkamata pale pale 2 jours inamulibérer. Mtu anataka kuuana vile anampatia franga kuuza moto, anampatia franga kuuza gari, anampatia franga kuuza lupango na ana lupango déjà naona hapa totika yake ni mais eza malamu te, eza bien te. Il fallait tolandela kaka sécurité ya mboka na biso, il fallait tosala suivi na mboka na biso, kaka mboka ezwa kimia. Na bapoliticien na biso batika désordre na mboka. Soki mandat na yo esili, esili kaka, tika mosusu akota. Tosala mosala ndenge esengeli, mosala kaka Kongo na biso ezwa kimia. Biso na biso nde tobandi kobundana mpo na nini? Eh? Totika makambo ya désordre wana.
Wewe uko na silaha juu ya ndugu yako. Sasa we pale ya kupiganisha adui unauza silaha juu ya kuuana pale. Bakishapatia $20 unauana. Nyerere ndo alituma watu. Kashumba ndo alituma watu. Makanaki ndo alituma watu. Kijangala alituma watu. Rene alituma watu. Sasa bale watu ya kuwa natumiwa hapa na hapa mubakamati ni kitu gani? Sécurité gani mko mnafanya? Maanake hakuna sécurité. Sasa tuikale chini tulete sécurité wenyewe mwinchi yetu. FARDC na groupe armé zote tuikale chini, FARDC ikale chini, nasi tuikale chini tulete sécurité mumungini yetu. Kwa maana vile vile naona sasa vile giza inaendelea. Na pole sana kumusiba ya Bwana Bwende, Mungu amubariki kwene anaenda, sio yote ni njia, lakini tuachane na ile caractère ya kuwa na hovyo. Asante, Mungu abariki.